Katibu mkuu mstaafu wa wizara hii, nafahamu magumu wanayopitia, machungu wanayopitia, nayajua vizuri. Lakini kwa niaba ya waziri wangu nawakilisha wizara ambayo inaongoza kuleta fedha za kigeni nchini.
Asante.
Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nawakilisha wizara ambayo ina taasisi, miradi, programs mbalimbali zaidi ya 30.
Ndio.
Sasa tukizitaja moja moja itachukua muda mrefu. Kwa kifupi, tunaweka mzigo wa milioni 400 mezani.
Ndio. Ndio.
Haya ndio mambo. Haya ndio mambo.
Usimsumbue Mwijaku sasa. Nini sasa?
Haya ndio mambo.
Haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaendelea kwenye meza hii. Hii meza ina profesa.
Baba Levo, usiende mbali. Yuko
Siendi kokote.
Hapa kwangu, hapa kwangu.
nenda kwa profesa hapo hapo kwa profesa Mheshimiwa Mwijaku.
Hapa. Kwanza kabla ya yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwape sifa meza hii inanukia sana. Wako vizuri.
Karibu mheshimiwa.
Mwaga cheche.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Abdallah Ulega na management ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kwanza tutakuwa tunatoa vitoweo wakati wote kunapokuwa na kambi mahali popote, lakini sisi na taasisi ambazo tunazo pale tunaahidi kutoa milioni 30.
Ndio.
Nice.
Kwa hiyo hapo tumechanganya vitoweo na milioni 7.
Tuna uhakika kila mchezaji atapata mbuzi wawili kutoka
Iandike.
Mbona mmebakiza change hii meza?
Wizara ya Mifugo.
Hatujamaliza.
Kule kwenyewe tukumaliza.
Hatujamaliza hapa.
Tunakurudia mzee wangu, samahani baba.
Mwijaku. Tumalize kwanza.
Karibu.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, naitwa Immaculata Sware Semesi, ni mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Kwa niaba ya Waziri Jafo, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira pamoja na NEMC tunachangia milioni 10. Asante.
Makofi jamani. Asimu.
Umeliziwa na uchi kwa Jafo jamani, milioni 10 sio mbaya.
Hapo umeshamaliza meza hii?
Bado
Bado.
Basi. Peleka kisemeni.
kuna Mmakonde yuko hapa.
Usiniangushe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ofisi yangu, waziri wangu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete alishasema, ila mimi na mchango wangu binafsi kamoja tu mheshimiwa,
Alishasema. Ndio.
Milioni 1.
kamoja.
Tunashukuru.
Kubwa, kubwa hiyo.
Kubwa. Hii kubwa, hii kubwa kwa hasa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Anaitwanga.
Hapana, ngoja ngoja. Huyo ni katibu mkuu. Mchango wake binafsi hauwezi kuwa huo.
Umeona sasa?
Ape nafasi ya kusema tena.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima ya nafasi yangu ya katibu mkuu nitatoa milioni 2, natanguliza milioni 1.
Ndio. Haya, sawa. Nashukuru kabisa. Hakuna lingine.
Makofi, makofi.
Tunakushukuru sana. Haya, tunaenda meza gani sasa?
Pia asante. Tuko hapa au tumemaliza?
Hatujamaliza bado.
Lakini angalau aseme neno tu ni
Mamlaka ya bandari tayari alishasema mkurugenzi, alishasema naibu katibu, unataka kuongeza?
Anaweza kuweka watu milioni.
Mwache asimame. DP World, DP World.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina naitwa Blastus Mbossa, ni mkurugenzi mkuu wa TPA. Mwakilishi wa katibu mkuu ameshasema mchango wetu ambao ni shilingi milioni 100.
Alisemea na DP World.
DP World tumeongea nao na wenyewe watatoa, hawajampa waziri lakini watatoa.
Haya, twende kwenye meza nyingine.
bado hatujamaliza, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Bado hujamaliza?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina naitwa Musa Mbura, mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania.
Ndio, ehe.
Viwanja vya ndege.
Wetu alishatangaza, lakini nimeongea na watumishi wenzangu, tutaongeza milioni 30, kwa hiyo tutatoa milioni 50.
Okay. Hatujamaliza, hatujamaliza. Ndugu yangu niheshimishe. Niheshimishe, mfunike basi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwakilishi wa Katibu Mkuu ashatoa fedha ambazo tumetoa na ashatoa pledge yetu. Sisi tutakachoongeza, tuna mwanasaikolojia pale, tutatoa elimu ya saikolojia kwa wanamichezo, lakini pia tutatoa elimu kwa wanamichezo juu ya dawa za kulevya ili wasijiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Mwijaku, bado tuna meza nyingi.
Kabisa, tunahamia hapa.
Hapa maelekezo ni hapa.
Tunahitaji mwongozo.
No, kuna private sector hapa, tunaanzia hapa na wawakilishi wao wako hapa.
Ndio.
Tafadhali niheshimishe ndugu yangu.
Lakini msivuke meza.
Kwa niaba ya Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Viwanda na Biashara ameniagiza nitamke mambo mawili makubwa.
Ndio.
Moja, wizara pamoja na taasisi zake itatoa pesa taslim shilingi milioni 25.
Makofi.
Na hii sio ahadi, hata zikitakikana leo zitapatikana, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeanza mawasiliano na last born wetu, Katibu Mkuu wa Michezo, kuanza kulitekeleza hilo ambalo umelisema sasa. Tutawashajiisha wafanya biashara lakini pia wenye viwanda kwenye sekta hii, na baadhi ya wafanyabiashara ambao tumeshaanza kuzungumza nao ni Property International, wanaangalia jinsi ya kutoa hata viwanja kwa baadhi ya wachezaji watakaofanya vizuri. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante, asante sana.
Karibu next.
Haya, tuendelee.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, naitwa Fadhili Chumba.
Ndio, zungusha kisemeo, kila mmoja aseme.
Haya,
Hata mambo ya kuandika.
Katibu Mkuu Fedha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa jina naitwa Elijah Mwandumbya, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha, na Mheshimiwa Waziri wa Fedha ametamka neno, na kwa heshima na taadhima naomba tusimame hapo.
Aha. Ameshatamka. Sawa sawa.
Asante.
Haya, asante sana. Hiyo inakubalika hiyo. Sababu Mheshimiwa Waziri ameshamimina mihela yote.
Hata 200,000.
Haya, mwingine.
sasa inshallah.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naitwa Msafiri Mbibo, naibu katibu mkuu Wizara ya Madini. Wizara ya Madini pamoja na taasisi zake itachangia milioni 22.
Andika
Andika
milioni 22.
milioni 22. Tunaye mama la mama hapa, mama mwenye nyumba.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naitwa Lucy Kabyemela, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Muyango
Na sisi Wizara ya Ardhi pamoja na taasisi zake kwa jumla tutachangia milioni 27.
Yeah.
andika.
Ehe.
Twende hapo.
Umeandika kaka?
27. Andika kabisa Wizara ya Ardhi milioni 27.
Wimba kukimbizana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jina langu ni Mary Gaspar Makonda, Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria. Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na taasisi zake tutachangia shilingi milioni 22.
Andika.
Makofi.
Ndio.
Andika, andika, andika.
Ehe.
Yaani kama foleni ya maji kutoka huyu afike huyu.
Katibu Mkuu wa Viwanda, na Katibu Mkuu Viwanda watatusaidia wale wamiliki wa viwanda mbalimbali.
Hello.
Kwa hiyo kampuni yetu kwa kila goli moja tunaenda kununua kwa shilingi milioni 1.
Makofi, makofi jamani, makofi.
Lakini pia mbali na kila goli kununua kwa shilingi milioni 1, tunaenda kuchangia shilingi milioni 10.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, umenielewa hiyo?
Andika na chukua contact telephone namba zake.
Yes, Magic Builders wameahidi kila goli litakalofungwa, hata kama tukiwa tumeshindwa 3-4, goli tatu zile, kila goli watalinunua milioni 1, lakini wao watachangia milioni 10. Hawa mimi nimekuwa ambasada wao kwa miaka 3 sasa, na watangaza bidhaa zao za Magic Builders. Mheshimiwa Waziri.
Baba Levo, Baba Levo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mwijaku, geuka nyuma. Geuka nyuma Mwijaku.
Nipo na Engineer Hersi hapa, ameniomba amesema yeye ni nani akuangu.
Engineer.
You can.
Namuelewa Mheshimiwa Waziri Mkuu, hajapewa maelekezo, ni mwakilishi wa balozi, hajapewa maelekezo, kwa hiyo anaogopa asije akapromise alafu zikatoka mfukoni kwake.
Ah.
Hii ni Malawi, danganya Malawi. Hapa kiongozi wangu, how are you?
Sawa vizuri, mwingine hapo tayari.
Good. Hapa anza.
Hiyo makamu mwenyekiti kutoka Azam, si ndio?
Namjua bwana.
Na tayari wamesha mwakilishi.
Wameshaweka 500.
Sawa kabisa, hiyo meza inatosha.
Hapa ninaye kiongozi kutoka Magic Builders.
Hii meza ya kamati eh?
Ya, huyu nilimwita Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ah, okay.
Hawa ni Magic Builders, nilikwambia wao wanafanya biashara ya kusambaza vifaa vya ufundi na wana bidhaa yao inaitwa White Skim Wallpaper.
Watu muhimu sana, watu muhimu sana. Mpe kisemeo.
Yes, hawa watatusaidia.
Haya, mpe kisemeo.
Tunataka tusikia mbele ya waziri mkuu. Na huyu ni kijana wako, ni mhasibu wa CCM nadhani wilaya ya Ubungo wewe. Tunataka hapa kuhusiana na kampuni yako na CCM